Alipozuru kaunti ya Mombasa na kuwahutubia wakazi wa Changamwe, naibu wa rais William Ruto alikariri kuwa serikali imekaza kamba ya vita dhidi ya mihadarati eneo la Pwani.
Wale walanguzi, wale wanaofanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya Mombasa hii, haijalishi wako na uwezo gani wa kisiasa, sisi tutapambana na wao na nchi hii watakihama.
Huenda matamshi hayo ndiyo yaliyomchochea gavana wa Mombasa Hassan Joho kuitisha kikao na waandishi wa habari na kutoa kauli yake.
In Magodoroni today, as we sit here, there are probably over 500 or 1,000 addicts. Wanavuta bangi hapo, wanavuta mihadarati, wananunua hapo, lakini wewe unafanya press conference at Uhuru na Kazi to warn watu tunawakujia. You begin from that point.
Joho anadai kuwa iwapo serikali inamlenga yeye, kwa nini isimtie mbaroni?
Wao nataka niwaambie wasikie hivi mchana. If they mean business, first of all, they clean up their own houses. Wao wenyewe waanze kusafisha manyumba yao. Na waache hii side show ya kuja hapa kudanganya watu ati kwamba wanatafuta mtu ama wanatafuta watu ama nchi nyingine inatafuta watu.
Kulingana na Joho, juhudi za serikali za kupambana na walanguzi wa dawa za kulevya wakati huu zinachochewa na siasa.
You cannot delink this from politics. You heard what William Ruto said. He said it doesn't matter what political position you're holding. What does that mean?
Hata hivyo, Ruto alitangaza kuwa vita hivi vimekuwa vikiendelea tangu Jubilee ichukue hatamu za uongozi.
And it is going to escalate even more, not because of the elections, because it is a justified war, a war that will give us the opportunity to manage our future and to protect our children.
Malumbano ya kuonesha ubabe wa kisiasa baina ya Joho na serikali hayajaanza leo. Si Rais Uhuru Kenyatta, si naibu wake William Ruto au hata mratibu wa masuala ya usalama eneo la Pwani Nelson Marwa. Je, Joho ana nini na serikali au serikali ina nini na Joho? Simon Kigamba, Citizen Nipashe.